Miaka 20 kuajiri walimu 100,000 tumeajiri na miaka 3.5, na mwaka huu tutaongeza wengine 20,000. Hiyo majina ya walimu niletee wakati tunatengeneza hii budget. When we are employing the next cohort of 20,000 teachers and pensionable. Geturi hoye! Geturi hoye! Nyakundi aendelee asiendelee? Si mnataka mbunge yako na network? Sasa hiyo walimu uniletee, nitakupatia nafasi zao ili wapate ajira permanent and pensionable. Vile vile katika sekta ya elimu tumejenga madarasa 23, 1600 laboratories, ndio kila sehemu, kila shule katika nchi yetu iwe na laboratory. Na mimi nataka niseme ya kwamba hiyo madarasa elfu Wizara ya Elimu na 7,000 tumejenga tukishirikiana na wabunge wetu kupitia National Government Constituency Development Fund. Our MP for this school and the other schools that he has helped us to build. Nyakundi ni fire si fire? Aendelee asiendelee jameni? Kwa hivyo hii mashule tunaendelea kwa hii shule. Wale wanaenda technical training institutes, tumefanya mabadiliko katika technical training institutes, leta mambo inaitwa recognition of prior learning, ambayo inatambua wale ambao ni mafundi lakini hawana certificate. Badala ya kwenda kukaa fundi wa mawe, fundi wa stima, na unajua hiyo kazi lakini hauna certificate, tunakupeleka pale kwa polytechnic ama TTI, kile hauna ni certificate. Hakuna haja kuchukua 3 years ndio upate hiyo certificate. Tuko na recognition of prior learning, tuko na dual training policy kuruhusu uende pale ufanye module moja, uende kwa jua kali, ukipata pesa ingine upate kuja ufanye module. You can mix work and learning. Eventually you accumulate enough modules to be able to get your certificate. Na hiyo mabadiliko vile vile tumepunguza karo ya tulikuta ikiwa in our TVETs across Kenya. Hiyo mabadiliko itatusaidia kupata vijana wengi mafundi wa aina mbalimbali katika vyuo vikuu. University to get away from funding universities depending on the courses they are offering to funding universities by funding directly the student. The student tunaiita student centered university funding model, ambayo inaangalia mahitaji ya mwanafunzi. Kama mwanafunzi ako na shida, anapewa msaada zaidi. Tunaendelea nayo katika kuboresha elimu yetu katika nchi yetu. Na vile kwa sababu tumefika hapa, nimesikia yale matatizo bado ambayo mnahitaji tufanye. Viongozi wenu wameuliza, na hata kuna mengine tutafanya ambayo hamjauliza. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Huyu Doris Donya amesema ya kwamba mama akiomba kitu hanyimwi. Ni kweli si kweli? Kuna mtu anaweza nyima mama kitu? Mama apewe asipewe? Mama apewe asipewe? Wangapi wanasema mama apewe, mama apewe, mama apewe? Kwa hivyo wewe Mama Doris, kwa sababu umeomba kisima cha maji, wawache kwenda mtoni kutafuta maji. Na wewe Doris na Nyakundi, nyinyi ndio mtaleta contractor hapa. Nipeni muda ambao wanahusika ni waagize ya kwamba wakuje watutengenezee na watuchimbie maji ya hii shule. Donya ni fire si fire? Nyakundi ni fire si? Mnataka tujenge?